Na mtazamaji, huenda una mtoto aliye na matatizo ya kiakili na umemweka nyumbani. Jamaa mmoja hapa jijini Nairobi ambaye ni kasisi wa Katoliki ameanzisha kituo cha kuwakuza watoto walio na matatizo ya kiakili kwa kuwalisha, kuwafunza na kisha kuwapa elimu ya kilimo na baadaye kuwapa kazi ya ukulima kwenye shamba kwa malipo ya kila mwezi. Ni miradi iliyowasaidia baadhi yao kufikia upeo wao hata wao kujijengea nyumba zao za kibinafsi pamoja na kujianzishia biashara. Nicholas Wambua alitembelea kituo hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Samuel ni kijana mdogo aliyefikishwa kwenye kituo hiki katika umri wake mdogo. Wakati huu tulimpata akiendelea kupokea matibabu kutoka kwa muuguzi. Ni kituo cha Orion cha kuwakuza watoto walio na matatizo ya akili mtaani Kandisi Ongata Rongai, kituo ambapo watoto walio na hali hii hupokea mafunzo na hata matibabu bila malipo. Chumba hiki hutumiwa na watoto walio na mchanganyiko wa hisia, huwasaidia kutuliza akili zao haswa kwa jambo moja.
Normally what we aim, it is to make them concentrate and also improve their social skills, because whenever they are outside there, they cannot be able to relate with other children because they tend to be on their own.
Watoto hawa husoma hadi pale watakapofikisha umri wa miaka 18 na kutoka hapo wao huanza mafunzo ya kilimo.
Education area is the second objective, and we train our students on basic arithmetic skills, reading readiness skills, and vocational skills.
Here we train them on the basics, to identify the tools, to identify the plants, the basic farming processes. Here we carry out this training for at least 2 years. And when they graduate, we employ them in the farm.
Kabla ya kuanza shughuli nzima, wao huanza kwa mkutano wa maombi, kisha kila mmoja kuelekea eneo lake la kazi. Wanaofanya kazi hii ni wale ambao wamehitimu baada ya mafunzo ya miezi 3.
Tunafanya kitu kidogo kama kutoa majani hivyo, tukipeleka hapa tunaambia tupeleke.
There's a time that the school will be over. What next for them? And this is the solution and the answer that we are trying to give.
Jimmy Mukinya ni mmojawapo ya wanaofaidika na malipo ya kilimo hapa, utendakazi wake ukisifiwa kuwa ni safi na ulioimarika. Tunaarifiwa kuwa tayari amekwisha jenga nyumba yake ya kuishi huko Thika.
We gave him a loan of 20,000 shillings, and with what he had saved, he started the process of building. He has actually finished the loan, paying the loan this year in April. He has finished his last installment, and now he's living in his own house.
Kwa kazi zao ni wazi kuwa wana uzoefu, kazi hizi wakizitenda kana kwamba wamezifanya kwa miaka nyingi bila ishara ya kasoro zozote. Tofauti na jinsi wazazi wengi wanavyoweka watoto wao walio na hali hii majumbani, hawa wamekwisha jiendeleza kimaisha, wasisalie kuombaomba mitaani kwa kukosa uwezo.
They are able to do everything that we can do, and they can even do it better. They can farm better than me.
Baada ya kazi hizi za nyumbani, kila mmoja ataelekea nyumbani, furaha kuu ikiwa siku imekwisha, na kama Mkenya mwingine yule wamejenga nchi. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.